Rais Dr. John Pombe Magufuli amemwagiza mkuu wa mkoa wa Mwanza John Mongella na wakala wa barabara mkoani humo TANROADS kufungua barabara ya uwanja wa ndege iendayo Munze ili kuondoa adha ya usafiri inayowakabili wakazi wa maeneo hayo. Barabara hiyo yenye urefu wa kilomita 7 ilipofungwa, wakazi wa maeneo hayo wamekuwa wakitembea mwendo wa kilomita 40 badala ya 7 walizokuwa wakizitumia awali. Henry Kavirondo anaripoti.
Ni ujio wa Rais Dr. John Pombe Magufuli mkoani Mwanza, ikiwa ni mara yake ya kwanza kuwasili katika uwanja huu tangu alipoapishwa kuliongoza taifa la Tanzania kwa kipindi cha miaka 5 ijayo, ambapo viongozi wa kidini, serikali na Chama cha Mapinduzi wakashiriki katika mapokezi ya kiongozi huyo. Akiwa uwanjani hapo safarini kuelekea wilaya ya Chato mkoani Geita, mahala alipozaliwa, akatoa agizo la barabara hiyo yenye urefu wa kilomita 7 iliyofungwa kwa kipindi cha miaka 2 ifunguliwe ili kuwawezesha wakazi wa kata ya Shibula, Sangabuye, Bugogwa na Kayenze wilayani Ilemela mkoani hapa kuondokana na adha ya usafiri.
Nawaeleza ndugu zangu wa Kayenze na nawaeleza ndugu zangu mlioko hapa na viongozi mlioko hapa, ukiwepo mkuu wa mkoa, hiyo barabara isifungwe. Ni lazima tuende na challenge. Kama ni kuchimba underground, basi tuchimbe, lakini sio kuwafungia watu.
John Mongella ni mkuu wa mkoa wa Mwanza na Leonard Kadashi ni meneja wa TANROADS mkoani hapa.
Tukitoka hapa kabla Mheshimiwa Rais hajafika Chato, lazima tukague roadblocks zote.
Agizo la Mheshimiwa Rais, barabara hii imeshafunguliwa rasmi, pamoja na kwamba sasa hali yake sio nzuri sana kama mnavyoiona.
Katika ziara hiyo, Rais Magufuli akatumia fursa hii kuwaagiza wasimamizi wa upanuzi wa uwanja wa ndege wa Mwanza kuharakisha upanuzi wa uwanja huo, ambapo pamoja na mambo mengine akawaahidi wananchi kuwa serikali yake imedhamiria kununua meli kubwa ya kisasa itakayokuwa ikifanya safari zake kati ya mkoa wa Mwanza na Kagera.
Tunaandaa bajeti kwa sasa hivi. Uwanja huu lazima tuupanue na lazima tutaweka fedha, lakini lazima tutapanga fedha pia za kununua meli inayotoka Mwanza kwenda Bukoba.
Hatua hiyo ilipokamilika, Rais Magufuli akakumbuka alikotoka kwa kuingia katika mgahawa mmoja uliopo jirani na uwanja wa ndege wa Mwanza na kisha kushiriki chakula cha mchana na wakazi wa mkoa huu, hatua ambayo baadhi ya wananchi na viongozi mbalimbali wakawa na mitazamo tofauti.
Amekumbuka alikotoka, hajasahau, na anafahamu akimaliza awamu zake ataelekea kurudi kama mwananchi wa kawaida. Kwa hiyo hii ni kama mfano wa kuigwa na viongozi wengine kwamba lazima wajisikie kwamba wenyewe pia ni wananchi kwanza.
Henry Kavirondo, Channel 10, Mwanza.